Tuanze kuitazama ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Mchezo mmoja umepigwa jioni leo uwanja wa CCM Kirumba, ambapo wenyeji Mbao walikuwa wakikaribisha Simba ambao ndio vinara na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Ikumbukwe Mbao ilikuwa ikikabiliana na Simba yenye hasira kufuatia kuvurumishwa katika fainali ya michuano ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kufungwa na Mtibwa Sugar katika fainali mpaka kuleta rabsha kunako klabu hiyo. Lakini mpaka dakika 90 zinamalizika, mwana michezo wetu Barnabas Njema alikuwa shuhuda wa kipenga, anatupa ripoti kamili kuhusiana na mchezo huo.
Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Mbao FC dhidi ya Simba Sports Club umemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini hapa na kushuhudiwa Simba wakishinda kwa mabao 2-1 ambayo yameweza kufungwa na Dilunga katika dakika ya 42 ya mchezo, lakini bao la pili likifungwa na Jonas Mkude dakika ya 46, huku kwa upande wa Mbao Waziri Junior akisawazishia timu yake katika dakika ya 53 na matokeo kusomeka 2-1. Kwa upande wa Mbao FC nimezungumza na kocha msaidizi wa klabu hiyo Abdul Mutik Haji ambaye anatueleza ni nini ambacho kimepelekea timu yake kuweza kupoteza ushindi katika uwanja wa nyumbani.
Ya, ukiangalia maximum nzuri kwa sababu kila mechi tumefunga goli moja, ukiangalia mentality hivi. Kwa ukiangalia kuna watu kila mechi wanafunga kila mechi magoli manne matano. Kwa hivyo timu yetu haijafunga magoli mengi kwa mechi 18 ukiangalia. Sio kwa sisi tukiangalia timu zote ziko matatizo kama haya. Kwa hivyo bado tutajipanga kwa sababu tutaliona tatizo. Ndio maana kwa tumedirisha dogo tumesajili wachezaji wa kuja kukopi ile neno nilozungumza ile. Mpira una matukio matatu, kila mtu anajua kufungwa, kushindwa, draw. Kwa hivyo sisi tukio la mwisho hatujalitaka, kila mechi imekubaliwa training. Na timu yote nayo iangalie sio kama timu ile ndogo, ina kila kitu tofauti na timu yetu. Kwa hiyo vijana wetu wamepambana, hatimaye wamefika hivyo.
Hatima ya Lakini pia katika upande wa Simba ninao mashabiki wa klabu hiyo ambao wanaelezea furaha yao baada ya ushindi huo.
Hapo tuongeze juhudi tu, kocha ongeze juhudi, lakini nani refa wa leo hajatutendea haki kwa sababu mtu anafanyiwa faulo ya wazi wazi kabisa.
Lakini kiuhalisia Simba wako juu, wamejitahidi kiuwezo wao, tumepata matokeo, tuko vizuri.
Naitwa Hassan Veso. Matokeo leo nimepokea vizuri kama mshabiki wa Simba, lakini kwa kweli sio siri, refa leo kidogo alikuwa hayuko vizuri.
Lakini kwa upande wa Simba, walimu wa klabu hiyo hawajapata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari katika siku ya leo. Mpaka sasa hatujaweza kuzungumza nao. Kutoka hapa jijini Mwanza, mimi ni mwanamichezo wako Steve Njema, Central Defender, East Africa Radio.
Asante Central Njema, Steve Njema, Central Defender akizungumza akitupa ripoti zaidi kuhusiana na mchezo. Tumeushuhudia mchezo Simba wakipata matokeo, hali ilikuwa si nzuri sana ya hewa, mvua kunyesha nafikiri hali ile pia imechanganya pia hata kupelekea mchezo kutokuwa na ile ladha yenyewe ya, yani kuona ile kabumbu safi ambayo tulitarajia kuiona katika mchezo leo. Ibrahim Kasugu.
Kuna eneo ambalo unaweza kusema
Lakini mwisho wa siku Simba anapata matokeo.
Yeah, of course Simba amepata matokeo, lakini kuna eneo ambalo unaweza kusema ladha ya mchezo wenyewe kama haikuweza kuwa nzuri sana kwa sababu ya utamaduni, namna ambavyo Mbao wamekuwa wakicheza, lakini pia hata wachezaji wa Simba hususan kipindi cha kwanza unaweza kuona timu zote zilikuwa zinajaribu kucheza mpira juu zaidi kuliko chini, kwa sababu uwanja ulikuwa hausapoti mvua ambazo zinaendelea kunyesha nchi nzima. Tunajua pia picha za mapema kabisa leo zilionyesha uwanja wa CCM Kirumba namna ambavyo ulikuwa maji yalikuwa yamejaa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani unaweza kusema kwamba Simba ameweza kuibuka na matokeo ya ushindi, lakini angalia hata aina ya mabao ambayo ameweza kuyafunga. Unaweza kaona bao ambalo amefunga Dilunga ilikuwa ni umbali mrefu kidogo, aliweza kushoot, lakini pia angalia bao ambalo anafunga kwa upande wa Mkude ilikuwa imepigwa kona akaweza kufunga lile bao. Kwa hiyo kuna eneo unaweza kusema kwamba game imechezwa hasa kipindi cha pili, kuna muda ambao Simba tuliona jaribu kucheza ile football yao kwa maana kwamba kupiga pasi sana, lakini kuna muda uwanja ulikuwa support hasa kwenye kufanya build up kwa sababu ya ile mikimbio, mpira ulikuwa flow vizuri, lakini pia unaweza kaona hata wachezaji kuna muda wao movement zao uwanja ulikuwa support. Kwa hiyo mchezo umechezwa, lakini kuna eneo ambalo unaweza kusema uwanja ulitunyima kuweza kuona ile burudani nzuri zaidi
ambayo tulikuwa tunatarajia. Lakini inawezekana kwamba Tigana bado Simba ilikuwa ikicheza mchezo huu ikiwa bado ina tunasema ina hangover ya Mapinduzi.
Ya Mapinduzi. Ya, labda cha kwanza walikuwa na tahadhari pia kwa sababu hawawezi kuwa free kujifungua kwa sababu na opponent kwa silika yao ya kukamia mechi za Simba na Yanga, pia lazima timu ziende kwa uoga. Unakumbuka wakati mgumu katika maisha ya Simba dhidi ya Mbao, ilikuwa ni wakati ule kuna mchezo mmoja ambao Simba alikuwa anaongoza, Mbao alikuwa anaongoza bao.
2 mpaka dakika 10 za mwisho Simba akaja na comeback ile ya kushinda 3-2.
Kabisa.
Ninadhania ndani ya maisha ya kiuchezaji Simba alikuwa na wakati mgumu ule. Kwa hiyo bado wana nafasi ya wanapocheza kuiheshimu kwa kuanza kutengeneza mashambulizi kwa tahadhari pia kwamba tunaweza tukajifungua then na sisi ikaja kuwa dhahma kwetu.
Dhahma, naam, naam.
Kwa hiyo mechi ilianza kwa uoga kwa maana ya kustadi, lakini kama unavyojua viwanja vyetu vile viwanja ni kwamba baada ya mikimbizano ya mle ndani ya dakika kadhaa uwanja unazidi kuharibika zaidi ya vile mnavyokuwa mmeukuta.
Inakuwa kama njia ya unajua njia ile ya wanyama fulani kwenda na kurudi.
Yeah, na mimi binafsi nilisononeka sana kwa sababu nimekuwa nikicheza katika uwanja ule, ninaufahamu ni moja ya viwanja bora sana nyakati fulani unapotaja Kirumba. Kwa viwanja vya Tanzania tulikuwa tunajivunia nyasi yake ilikuwa iko juu juu, iko vizuri ule na Sheikh Amri Abeid kule Arusha, lakini kwa leo unakuta hali yake kama imekuwa tete sana, lakini imewanyima fursa pande zote mbili kuonesha ile standard kwa maana ya yes, na mimi wanapenda kusema snake snake pass, pasi za chini, japo Simba aliweza kujiongeza kwenye kitu fulani.
Ikawa nzuri sana. Naam. Kile walichonacho. Play.
Aligundua kwamba pasi ninayotakiwa kuipiga mimi kutoka kwangu kwenda kwa Centralized Kampista, kama sitatumia uzani mkubwa kwa kuipiga pasi yenye nguvu basi haitakwenda. Ndipo ambapo Simba alionekana kuweza kuwa penetrate kwa pasi moja moja ya nguvu, na Simba walipunguza ile hali ya kukaa na mpira mmoja moja kwa sababu uwanja hautaki vile vitu. Ibrahim amemgusa goli alilolifunga Dilunga. Mimi niongezee vitu vya kiufundi kutoka kwa Dilunga kwenye ile goli, pamoja na ubashiri wangu kwenye ukurasa wangu wa Instagram niliandika kuelekea ule mchezo nikiwapa nafasi Simba kushinda na nikieleza kwamba itakuwa siku nzuri kwa Dilunga.
Kwa Msimbazi kwa Dilunga, naam.
Yes. Angalia baada ya Mkude kufanya set pass ile nyuma, kwa maana ya kwamba Mkude alikuwa mbele ya Dilunga. Alichokifanya Dilunga ni kutaka kudrive kuelekea flanks ya kulia kwa mguu wa kulia, alikuwa na drive akafanya touch kama tatu. Wakati anahamisha ule mpira kurudi kwenye mguu wa kushoto na kufikia maamuzi, tunasema improvisation. Ni pale unaangalia vitu vya kifizikia. Force times distance is equal to work done. Sasa wakati anafanya yale, ana drive kwa mguu wa kulia, muangalie yule golikipa mahiri kabisa golini alipokuwa anadaika kwenda kubana nguzo ya kwanza.
Kubana nguzo ya kwanza, naam. Ambayo ilikuwa ni kushoto kwake.
Anapotaka kurudi, yes, anapotaka kurudi baada ya mpira kuhamia mguu wa kushoto, anataka kurudi ndani, anashangaa imepigwa kwenye kushoto hapa hapa mwanzoni, anakuwa hana alternative. Yaani pale lazima uwe na agility ya hali ya juu sana au flexibility ambao unaweza kufanya maamuzi ukiwa hewani.
Kabisa.
Kwa hiyo moja kwa moja nipongeze goli lile, na magoli yote actually ni mazuri, na hata bwana mdogo Waziri Junior.
Waziri Junior ambaye anaonyesha sasa kwamba licha kwamba kupata nafasi katika klabu ya Azam, still anaendelea kukua.
Yes, yes. Kwanza ana bodi zuri. Leo tutamzungumza Samatta kwenye biashara ya Samatta, lakini moja ya kitu ambacho kinaenda kuwavutia wale watu ni ile body morphology alivyoapia yule mtu.
Kabisa.
Anatumia udhaifu wa center back katika tunasema jumping force. Yule mlinzi ambaye nadhani alikuwa Wawa anaruka slow sana, yeye anakwenda kutumia kimo chake vizuri na kugeuza nguzo, yani amepick sehemu ambayo mpira wake utaenda kudondoka. Mimi kwangu magoli yote matatu yamekuwa mazuri, lakini haya ya mawili yamekuwa mazuri zaidi ya.
Kwa kuvutia zaidi. Okay, kukosekana kwa Kagere leo, lakini pia watu wameshaanza kuona namna ambavyo Beno Kakolanya anapata nafasi kwenye michezo, nafikiri mchezo wa tatu mfululizo kwa upande wa Simba. Ukianza kwa dondoo zako ulizoshuhudia mwalimu Sama Nambile, unaweza kuzungumziaje kwanza kuhusiana na hiyo situation kwa mtu kama kwa Aishi Manula ambaye hivi sasa naona mechi ya watani wa jadi inaanza kumshushia credit ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu?
Kwa kesi ya Manula ni kipa mzuri, lakini kuna aina fulani ya magoli ambayo amekuwa anafungwa. Akiwa Azam nafikiri tu watu walikuwa hawamfuatilii sana, lakini nafikiri ni tatizo ambalo analo, lakini kwa umri wake bado anaweza kulifanyia kazi.
Naam.
Nakumbuka mfano hata magoli akiwa Azam alifungwa na El Merreikh kule Sudani, watu hawakufuatilia sana sababu tu alikuwa Azam.
Naam.
Na kwa upande wa Kakolanya mimi sina wasiwasi, siku zote naimba kwa mimi ndio kipa bora zaidi kwa sasa hivi hapa nchini kwa mtazamo wangu.
Hebu tupitishe kwa mtazamo wako. Hebu tupitishe kwenye dondoo za leo.
Lakini kwa mechi yenyewe niende spidi kidogo.
Naam.
Nimeshuhudia mambo mawili matatu. La kwanza ni dakika ya 39 baada ya mchezaji ambao Herbert Lukindo kuumia, daktari wa timu ambao walipoingia, mimi nafikiri cha kwanza alichotakiwa kufanya ilikuwa ni kumtibu mchezaji, lakini Cha kwanza alichofanya ilikuwa ni kuzozana na mwamuzi.
Oho.
Sijui walikuwa wanaongea nini. Ya, halafu kitu kingine, unajua mpira FIFA siku zote wanaongelea fair play. Inasisitizwa sana, mpira ni ajira kwa watu, mpira ni upendo. Lakini katika mechi za hivi karibuni nimekuwa nafuatilia, kuna aina fulani ya faulu amekuwa anafanyiwa Shomari Kapombe katika mazingira ambayo sio hatari wala hayana madhara yoyote kwa timu pinzani. Unashindwa kuelewa dhamira inakuwa ni nini.
Do.
Kama faulu iliyotokea dakika ya 46 ambayo ndio ilizaa goli baada ya kuchezwa mpira ule.
Kwa faulu ile. Naam.
Lakini kitu kingine pia ubovu wa uwanja, lakini pamoja na ubovu wa uwanja timu zilijitahidi, tuliona pasi zinatembea.
Zinatembea hivyo hivyo.
Sikutarajia kuona uzuri kama huu.
Naam.
Kuna kipindi Simba walituburudisha kiasi cha kutosha. Alafu kitu kingine utulivu ambao timu ambayo ilikuwa na utulivu mkubwa, pamoja na kuwa imepoteza wachezaji wengi katika miaka hii miwili mitatu ya karibuni, lakini wanaonekana wanaweza kutengeneza watoto wengine wapya. Alafu kuna bao la Waziri Junior. Ili ukitazama Simba katika msimu wa juzi na huu uliopita katika mechi za CAF, Simba imekuwa inafungwa magoli ya aina hiyo hiyo, mengi yanakuwa ni hivyo, mipira inayonyanyuka kwenda golini mabeki wanashindwa kuicheza.
Do.
Goli la Hassan Dilunga dhidi ya Abdalla Makangana limenikumbusha kipa wa zamani wa Simba Makenzi Ramadhani.
Oho.
Alikuwa mipira ya mbali, alikuwa anafungwa magoli ya mbali mengi sana ya design hiyo.
Sasa hivi hapo namchanganya Ibrahim Kasule hapo.
Ya wengine si iko siku tutamzungumzia.
Naam.
Halafu kuna swali hivi, Chama tuliye naye leo hii bado ni mwamba wa Lusaka au ni brother meni wa Dar?
Oh, oh.
Halafu ya kuna waamuzi tumeona Mapinduzi Cup tulikuwa na ZR7 alikuwa Zanzibar kule.
Zanzibar, naam. Naam.
Ya sasa na ligi yetu tumekuwa tunaendelea kuona tukipima waamuzi wa bara na wa visiwani wapi zaidi, labda tutapata siku tutazungumzia. Halafu nini kinaendelea kichwani kwa John Bocco? Kuna wakati mpira ulipigwa kwenda kwake akaukimbia, na kulikuwa na wakati mpira ulipita mbele yake na mtu anakimbia nao taratibu, hakujishughulisha naye. Alafu muda mwingi sana alionekana akiwa kasimama tu.
Simama tu, yupo tu.
Alafu kuna ishu ya Mzamiru Yassin. Unajua mechi za Simba na Yanga zimekuwa na tabia ya kuondoka na mtu. Tunakumbuka Innocent Haule wa Simba aliwahi kukosa goli kama hatua moja toka golini. Tangia hapo hakuonekana tena Simba.
Kushnel Margea.
Tunakumbuka Chibe Chibindu, tunakumbuka ishu ya Novatus Lufunga, tunakumbuka Selemani Pembe.
Naam. Rufunga, naam.
Kuna wakati Simba walifungwa 2-0 ya magoli ya Saidi Mwamba nafikiri na James Tungaraza, wakipita pale pale kwa Selemani Pembe ikawa mwisho wake.
Naam. Naam. Ndio.
Ibra amenikumbusha hata ishu ya kesi.
Naam.
Sasa je, Mzamiru Yassin anaumwa au ndio naye kaingia kwenye kapu hilo? Basi tuendelee kufuatilia, labda tutajua
Oho.
Lakini kabisa leo comment za wanasimba wengi, hata kabla ya mchezo wao wanaamini kwamba kikosi kilichocheza leo kwenye eneo la 80% ndio ambayo inatakiwa iwe first
zaidi.
Sio kwa sababu ya matokeo.
11 yao. Hata kabla ya mchezo, ndio maana nimesema hata kabla ya mchezo, baada ya kikosi kuwa kimetoka kwenye page yao ya Instagram nikawa nasoma comments kwa sababu
Lakini kikosi, lakini Ibra kikosi ni game plan, yani namna ambavyo unafanya squad selection, sivyo? Ni kutokana na namna, yani game plan ya kwenda kwenye mchezo husika.
Mfano
Huwezi kuwa na kikosi yani kwa sababu ya kuona jina fulani na fulani na fulani.
no, George, kwenye football kuna winning team ambayo ipo ambayo mara nyingi huwa ibadiliki yote. Tutazungumza kwenye scenario kwa nini nimezungumza hivi.
Mimi nashangaa mashabiki wanaosema wa Simba wanasema kwamba kwa timu ilivyopangwa ndio inapotakiwa, na ni kweli wengi ukosikia ndio kweli ndio timu ilivyotakiwa kupangwa.
Kwenye game subiri kidogo George, tufanye hivi. Structure ya timu mara zote huwa inakuwepo na kuna watu ambao wanaingia na kutoka. Tutachukua mifano kwenye game ya Lipuli, Simba anapata ushindi wa bao 4, game iliyofuata dhidi ya Ndanda mwalimu alifanya mabadiliko ya wachezaji 9, kitu ambacho sio cha kawaida.
Lakini Ibra, kwa hiyo Kagere hana namba Simba.
Juzi kwenye Mapinduzi Cup, no, sio Kagere na namba. Juzi kwenye Mapinduzi Cup game yao ya Azam kwenda kwenye game ya finali wafanya mabadiliko 7. Siko unanielewa. Kwa hiyo kuna muda ile picha halisi ya kwamba unavyoizungumza first 11 ya Simba, kwa sababu hatukatai Simba wana wachezaji wengi ambao ni bora, lakini mwalimu lazima awe na timu yake ambayo ni silaha ambayo inampa matokeo ya moja kwa moja. Na ukijaribu kutazama kwenye kikosi cha leo, wachezaji ambao wamecheza game ya leo, wengi wao ndio ambao walicheza kwenye game ile ya Azam kama nakumbuka vizuri, kwenye game ya Mapinduzi. Na ukimwangalia mtu kama Wawa na Nyoni ndio the best central defenders ambao kwa upande wa mashabiki wamekuwa na imani nao. Mwangalie mtu kama Shomari Kapombe, mwangalie performance ya Shibobu, angalia performance ya mtu kama Achama, si ndio? Mwangalie Shabalala. Kwa hiyo sama leo hii inaonekana kuna idadi kubwa ya wachezaji wale wa Simba kwenye eneo la muunganiko wanaonekana kuwa wanatengeneza perfect match. Siko unanielewa?
Kwa nini tusikubaliane kwamba kwa nini tusikubaliane kwamba kocha ameanza kupata muda wa kutengeneza timu kutokana na namna, kwa sababu watu walikuwa na mjaji kocha
Wanakuwa hapo sawa.
Sasa tukizungumza hivyo na maana tutarudi kwa mashabiki kwamba kocha cha leo, ndio maana nimesema kabla ya mechi wao walikuwa wanaamini hii ndio timu ambayo ipo vizuri, yani kwa muonekano tu wa nje.
Van der Broek.
Tukimtoa Kagere ambaye tunasema
Lakini kuna mechi za karibuni Miraji ameibeba sana timu mpaka watu wakawa wanasema huyu sasa hivi ndio anatakiwa awe anaanza.
Miraji kesi yake inajulikana ni injury. Ndio maana nimesema kwenye eneo la 70% mpaka 80.
Watageuka tu.
Unakumbuka kauli ya Saikolojia Chambua hapo jana Tiga na Ukinja?
Watageuka.
Mashabiki huwa wana mambo yao wanayohitaji.
Yes, na mshabiki anaweza kumhitaji mchezaji kutokana na mahaba yake, na ndo niliwahi kutoa kisa cha Rigobert Song kupata nafasi ya kucheza Liverpool, kwamba mashabiki tu waliingia uenda wazimu.
Yeah. Chakarasa.
Najua na familia yangu akina Lukinja si kwamba uenda wazimu, ila inapokuja mahaba ya mchezo wa mpira wa miguu na, no, lazima tuseme kwamba wananogewa na mchezaji wa jamii fulani.
Usitakatiza changanyikeni kule. Naam, naam.
Lakini mimi nadhani nilizungumza kuelekea mchezo wa Simba na Mtibwa, wakati naiangalia lineup mimi nilishock hapa, nilipata kidogo msuko, nikasemeje, mwalimu pamoja na kwamba ana kikosi kipana, lakini hapa akatuonesha ujeuri.
Kwamba ana kikosi kipana.
Kama Kahata yule ambaye wanapokwenda Zanzibar yuko kwenye piki ya hali ya juu kwa mechi za Tanzania bara kwenye ligi, alikuwa hakuanza. Huyu Dilunga hakuanza, si ndivyo? Yes, tunasema kwamba hapo mwalimu kuna kitu anakitafuta, lakini mwisho wa siku
Shibubu kavaa jinzi kabisa.
tulihitimisha kwamba mwalimu ni lazima ampe nafasi mchezaji, then mchezaji ashindwe yeye mwenyewe.
Okay.
Mwangalie Said Ndemla kaingia kwenye kikosi Zanzibar, leo hii yupo kwenye substitute, lakini wapo ambao walikuwepo hawapo hadi kwenye substitute.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuanza kuona kitu. Mimi nadhani jana tulikuwa tunakimbizana sana na usajili ule wa dirisha. Kuna mchezaji timu imemwacha jioni, alipojaribu kunicheki mimi, cha kwanza nilichomwambia mwalimu, kakuchezesha mechi ngapi? Umeshindwa wewe mwenyewe kumshawishi mwalimu.
Ukatoka kabisa.
Kwa hiyo kwa hapa mimi sina tena, kwa sababu mwalimu kakupa nafasi ya wewe kuonesha kitu.
Pointi 38 kwa Simba, anaendelea kutawala kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini hapo kesho ni kwamba KMC watakuwa wakicheza.